Yo, lo, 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 my people. How are you doing, guys? Mi niko chonjo sana. Niko fine kabisa. Niko chonjo, niko chonjo sana guys. Kama una watch SD, piga likes. Kama unasikiza SD, piga likes. Sema hi. Sema namna gani? Eh? Acha nione kama tuko live ama sijaweka public. Ndio naweza kuwa sijaweka public. Eh? Naweza kuwa sijaweka public. Eh? Let me check. Yeah, I think guys tuko live. Thank you guys, thank you guys. Karibuni sana. Hapa ni kwa SD, si ndio? Watu wako na mna gani? Watu wako wapi? Eh? Are you guys okay? Mko chonjo? Sikuwa nimesema hata naingia live, lakini nikaona ni poa niingie live eh? Yes. Watu wako wapi? Watu wako wapi? So guys, I think sina mambo mingi ya kunena. Nilikuwa tu nataka kuwasalimia nikijua mnaendelea namna gani na nikijua kama mko chonjo, si ndio? I have missed my fans. Nimemiss mafans wangu sana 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 sana. Hey, watu wako namna gani? Kwani watu walihama YouTube? Kwani nimekosa kukuja channel watu wakahama? Eh? Watu muko? It's been a long time, man. Hey, hii forex inafanya nisahau na YouTube aki. Forex inafanya nisahau na YouTube guys. Forex inafanya nisahau na YouTube. Eh? Nimekuwa busy sana hapa forex nikitrade kila siku mpaka nasahau na YouTube. Mko chonjo my people? Mimi nimewamisi sana eh? Kazi ni kutrade. By the way ni kutrade nowadays, inakuwa ni kutrade throughout. Full time job. Eh? Pesa tunauda. Ay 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 ay. Those people wenye wako kwa shida lazima tutawasaidia. Sasa tutengeneze dola. Eh? Yes guys, lakini nawamisi sana man. Mpaka naona watu wamenisahau. Kwani mnanisahau haraka aje? Hmm? Niliwaachia Elvis. Elvis anawapea banga, si ndio? Yeah, so guys, nimekuja hapa live kwa sababu kuna maneno mawili ni matatu nilikuwa nataka kuambia kwamba mimi na trade, mimi nauda pesa. Wale walisema forex ni scam, wagoje tu. Unapata na shida the whole day nikitrade. Kama leo nimeshida the whole day. Nime trade Asian, nime trade London session, nikahepa New York session. New York session is full of manipulation eh. So mimi nimetoka nikaingia nikasema wacha niingie hapa live nikipiga maraudi maraudi huku and I can say good things are good, things are good guys. Na maana ya kukuja hapa live ni kwa sababu kuna maneno ambayo nilikuwa nataka tupange na tujue the way we can help our DCI. Lazima tutamsaidia arudi job, na kama sio job, lazima tutamsaidia namna ya kujiendeleza kimaisha. Lazima tutasaidia DCI wetu namna ya kuendelea kimaisha. Tuko chonjo, tuko salama, mko chonjo ya lazima tutamsaidia namna ya kuendelea. So kama ni job, tujue kama we are going to support him aweze kufungua private investigation, na hiyo lazima itafanyika kwa sababu Mungu lazima atatenda. Ni ukweli? Yeah. So guys, I'm planning that. Hata nimemwambia atafute ajue kwenye tunaweza pata hizo ma certificates na ndio aweze kuingia na kuanza kazi ambayo tutamsupport na tuweze kumfungulia hata ofisi yenye ataweza kufanya kazi, si ndio? So watu wamekuwa wakinipigia simu wananiambia senior, DCI anaumia, ako kwa shida, but nimekuja kuwajibu nikiwaambia kwamba hiyo ni kitu ambayo nashughulikia na ni kitu ambayo tutamshughulikia na lazima ataendelea na kazi yake ya kusaidia wananchi. Yeah, so guys, mimi mkiona nimehepa, By the way, I think tutakuwa tunapatana na nyinyi weekend, weekend mostly. Saturday na Sunday nitakuwa naingia kwa street kwa sababu market, yani I mean, forex hufunguliwa Monday to Friday, na mimi sitaweza YouTube nitakuwa nakuja Saturday and Sunday. So hapo ndo tutakuwa tunapatana mostly. Huku hata ndio nitakuwa naingia kwa street na sanitize huku. Kama kuna watu tunasaidia, tunasaidia wakati market imefungwa. Yeah. So that is it guys. Nimeona ni poa niwapee hiyo update. Msishangae niko wapi, but Saturday and Sunday mnani expect nawaletea banger after banger, si ndio? Yeah, on holidays. Najua guys, kila mtu ni kutafuta mali man. Na yote ni yetu, si ndio? So hiyo mambo ingine guys, nilikuwa nataka niwaambie kwamba mi nawapenda, nawaombea na naambia Mungu aendelee kuwalinda na mambo itakuwa sawa, si ndio? So sikuwa na mambo mingi sana ya kunena, nilikuwa tu nataka niwape update wale watu wananicall, wale watu wananifikia, niwaambie kwamba kazi tunapiga. Hata tukiwa behind the scene tunapiga job. My team iko kwa ground. Nikipigiwa simu kama kuna mtu anahitaji kusaidiwa, anataka kwenda kusanitiziwa, natuma my team, na najua wanaenda na wanafanya kazi venye inafaa. Yeah, so akina Elvis wako kwa ground na najua lazima watawaletea the hottest bangers venye kunaendelea pale kwa street na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Meanwhile guys, mi nashukuru sana na pia nawaambia watu wangu, kama uko hapo na unaweza taka kujua mambo na forex, mi nakwambia tu join. Join guys. Na si ati niko ubaya, mi nakwambia join. Forex iko na pesa guys. Forex iko na pesa. Ni mimi forex hii hata nawadanganya is a high risk, but pesa iko na pesa iko forex guys. Hakuna mtu mwenye anaweza kupea hiyo mshahara yenye unaweza kuja upate hapa forex. And I think Mungu akinibariki naenda kuwekea marafiki wangu wote, hata wale watu wenye wameteseka wanajua kutrade. Yeah, so niliwaambia guys, mimi something guys, na watu ni kama hawakuamini. Let me show you guys, eh. So like today it was a bad day, but by God grace nimemanage kuda almost acha nionyeshe. Ndio mimi napenda kuongea ukweli. Sitaki naonyeshanga napata nimepigwa strike. So sijui kama hapa mnaweza onea hapa juu juu. Mnaona guys? That is allowed loud. Acha nikuonyeshe. Sitaki tapigwa strike. Juzi niliweka hivyo nikapigwa. So guys, nimemanage ku make allowed 300,000, 300K. Na hiyo ni pesa imepatikana through trading guys. Kwanza leo kumekuwa na buys. Buys imekuwa tu, market imekuwa tu ni kupanda. And I only trade gold guys. Mimi ni msee wa gold na gold USD. Leo imekuwa tu ikipanda ikipanda kutoka niliingia hiyo market. Hata ni vile tu nilitoka jana juu bado unajua kuna kuwa na manipulation. Nilianza kutrade Asian but I have managed to make something. Na watu hawezi elewa, but mimi nataka tu niwaambie saa hii maisha yangu pahali penye iko si penye ilikuwa nikiwa YouTube ama nikifanya kazi za kila siku pale. Si ati ni vibaya, but nataka tu kumotivate mtu ya kwamba forex is really paying guys. Na mimi naweza omba tu, hata kama hautataka senior kufunze ama hutataka kujua through senior, mimi naweza taka tu manzi, kama we ni mzazi, mimi nilikwambia tu, hata usikuje kwangu, enda tu kwa hao watu wenye unasikia wanafundishanga, enda usome, na si lazima hata ukuje nikufunze. Unaona, me I don't show demo. Mi si mtu wa demo bro, na sijui unaweza taka kujuaje this is not demo, kwa sababu let me show you eh. Vile tu nini ningewaonyesha something but sitaki kusema ni demo, but mimi naonyesha ukweli. Na me I'm not a scammer, na sitawahi kuwa scammer, na sitawahi kuaibia mtu. Mi nataka guys watu wangu wasaidike. Mimi guys ningetaka niwafunze free, free of charge. Hata nilikuwa nimeambia Watu nitawafunza free of charge, but nikapata mimi sina knowledge, I don't have knowledge. Mimi sahii nafunzwa, wale watu wananifunza pale unapata ni watu ambao wako na experience, wamejifunza, walienda walitafuta namna wakajua, so they know where there is order block, they know where there is a fair value gap, they know where there is a break of structure. Mi hizo vitu ndio najifunza na hao watu. Wakati nile nikawaambia niko na mafansi wangu, nataka ni wasupport, nataka nifanye nini, wakaniambia lazima walipie class. So nikawauliza how much, na wakasema. So guys, so far kuna watu wamejoin. So far we have 10 students, ni watu ambao wamejoin na wanafunzwa na wanaendelea vizuri, and we are hoping kila kitu itakuwa sawa sawa sawa, guys. So ni maana ya kukuja hapa, nimewaambia kwamba lazima tusaidie DCI, na mimi najua nitajua venye tutafanya na aweze kurudi. Mi hata sitaki arudi kwa hiyo kazi, mi namuombea tu akuwe na ofisi yake, ndio at least hata aweze kuwasaidia. Yeye anaelewa hiyo mambo yote, afungue private investigation, aanze kufanya mambo na private, na najua God will open the doors to that man because mtu mzuri hajawahi teseka. Yes, yeah, so guys, mambo itakuwa sawa. Mi naendelea tu kuwaambia mkae tu hivyo na mjue mimi sijawatupa, ni vile trade lazima tufanye, because I told you guys, mimi wakati nilipata this opportunity ya forex nilifeel like ni kama mimi hata sijui naweza sema nini. Kuna time, by the way, kuna time nimekuja nikablow account ikaenda, hata nilipost kwa group 1.2 ikaenda, so nilikuwa na stress mingi sana, but by God grace nikaweza kurecover that money. By God grace ile tu Mungu nasemanga Mungu akakuja na nikarecover that money. So I'm so happy guys, kwa sababu maisha yangu ina change. Very soon mtaanza kuona tukisaidia pia wale watu wenye wako na shida kwa street, tutaanza kuingia pale na tutaanza kuwasaidia because this has been my dream. Mungu anisaidie niweze kupata something yenye naweza kuwa naipata through my and sweat, si ya kukuja kuambia watu, "Oh, chageni tufanye hivi." Nataka tu mimi Mungu venye amenibariki, nataka nianze kusaidia those people who are wenye wako kwa shida. So guys, kuna watu wako na maswali. Tumesema sahi tuko na class ya 10 people, na hii class guys, si ati ni vibaya, lakini mi nataka tu niwaambie ukweli ya kwamba nimeona mambo ingine ina trend online, watu ambao hawajui kitu walikujia Nairobi, kazi yao ni kuongelelea watu. Bazenga, niaje?
Yes. Iti.
Niko hapa live eh? Nilikuwa naongea na watu hapa, nikuwaambia tu kwanza wasalimia hapo. Jua nimekaa sana tangu niongee na mafans hapa.
Umeingia kwa hii maneno. Hello guys, mko aje? Kwa sababu mko salama, bado mimi niko poa. Yes.
Yeah, so watu wanasema kuna watu wanauliza maswali kadhaa hapa, ndio nilikuwa nawaelezea, nawaambia kwamba watu wa join forex na si ati wa join, wajifunze forex, kwa sababu forex ni kitu ambayo ni high risk, but nayo ni kitu ambayo inaweza kuchangea maisha.
Yes. Tujifunze.
Kama wewe ni mzazi uko hapa, mimi nataka nikwambie ukweli, kama inawezekana na uko na mtoto, mwambie tu aanze kusoma forex,
Rahisi sana. Yes.
kwa sababu my brother, sikuwahi fikiria kuna kazi unaweza enda upate unaweza uda even 100K a day.
Ade. Ah.
Mi sikuwahi fikiria hivyo na sikuwahi fikiria. Watu wanaona wanakusalimia hapo, wanasema niko mambo.
Yeah, niko fit, niko fit. Niko salama kabisa.
Yes.
Kuna Devi hapa. Mimi mwanafunzi wa forex. Nisha taka kujua hii mambo inakuanga aje.
Yes.
Juu forex, one thing you have to get knowledge. Ujue kitu inaendanga aje.
Without knowledge you are nothing.
Hata ukiwa na capital ya pesa ngapi, bila hiyo knowledge, pesa yako itaenda tu.
Itaenda. By the way, but ukiwa na knowledge, God will going to open door for you.
Itaenda rahisi sana. Yes.
So unajua kuna watu wanasema hii kitu ni scam na wanasema ni ya uongo, But I want to tell you guys, mimi hapo mbeleni I think nilikuwa na post more than 5 videos Per day.
Per day. Yes.
Nilikuwa na shida kwa street, every time niko kwa street napiga job. But since I discovered forex, nikapata there is another opportunity yenye inaweza ikakuchangea maisha without kustruggle hii mambo mingi.
Yes.
Ati oh, umeenda umepatana na mtu ameanza kukulipia mpaka bibi. Ndio tunafatana na magaidi huku nje.
Kabisa ni wengi huku nje.
So my brother, najua wewe pia zaidi unajaribu kujifunza funza na utajua. Sawa? Hata YouTube nilikwambia nitakufungulia.
Nitashukuru, nitashukuru.
Yeah, so guys, ule mtu anasema ni demo account, please, pia don't, sijui wanataka niwaonyeshe si demo ama ni nini. Guys, unaweza taka niwaonyeshe si demo. Unajua naogopa strike.
Onyesha live.
This is not a demo account, guys, eh? Ndio hii. This is a real account. Acha niwaonyeshe tu. Naogopa strike, eh? This is a real account, guys. David Muigai. This is a real account. Sijui kama mnaona hapa. This is a real account, guys. Sijui inakuanga aje. It's a real account. Na inaitwa Life 2. Yeah, so sitaki kuanika mambo mingi sana hapa. But lakini leo gold imeshida ikibuy, bro.
Nimekuwa tu mbai.
Yeah, gold leo imebuy buy buy buy. Mtu aliingia buy, guys, leo.
Mtu ameunda pesa yake mzuri.
Huyo mtu ametulia tu pahali, ametulia Mombasa ama Dubai. So guys, nilikuwa nataka niwaambie one thing. Please. Mi nataka tu niwaambie ukweli. Sitaki hata mkuje klasi yangu ama mkuje mfunzwe na wale watu wananimentor. Mi nataka tu tafuta mtu hata kama utaenda, lakini mchunge, kuna mascammer pia. There's a lot of scammer kwa industry. Lazima mchunge sana. Kuna wale watu wanatafuta capital because hapa kwa forex ni capital. Without capital you are nothing. Hauwezi trade, lazima ukuwe na capital.
Lazima kuna capital.
Hata mimi natafuta capital. Mnanielewa? So nani Chet Douglas, kama uko na swali, hata ukitaka kukuja ni kuscreenshotie. I will show you even my whatever. Yeah, so ile kitu nilikuwa naambia mafans, lazima wajichunge kwa sababu there is a lot of scammers.
Yes. Yes.
Mnanielewa, my people? Na kama uko hapo you feel like you need to know this thing, wallahi usikae hapo. Mimi nimeanzia hii kitu, unajua hiyo ndio inakuanga shida. Guys, nimeanzia hii kitu na hii venye nimeanzia hapa, ona, najua tumemisiana. Yeah, I think I have like a month, hata maybe watu walinisahau na maybe hata nini, but nataka niwaambie my people, mimi sitaki unione nikidrive gari kubwa, uone nimeanza kujengea maybe mtu kama Mahadhi pale home, uanze kuona huyu jamaa mpaka nyumba amechange, ameanza kukaa maisha fiti, alafu ukae like wakati unaona nimeendelea ndio unaanza kufikiria mbona sikuingia wakati alikuwa ananiambia. Yeah, so please, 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 my people, you know mi napenda kuwaambia ukweli kutoka kitambo. Ukisikia kitu nasema, ukisikia tu kitu nawaambia, mimi tu ukisikia kitu nawaambia, you need to think about it. Wachana na watu wa porojo mingi pepe pele pele. Najua wako watu wa pere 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 mingi pere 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 mingi, oh sijui nini. Hao watu wako, kuna watu ambao wanakuanga kwa hii dunia, people are there, na hakuna kitu unaweza wafanyia watu kama hao. So ile kitu unafanyanga, you just do whatever make you happy. So my people, kama uko hapo manzi, tafadhali fanyeni venye nawaambia. Na mimi hata msikuje kwangu, wewe tafuta pahali, hata kama ni YouTube, just tafuta tu. Forex unaweza anza hata na 10,000 ukiwa na knowledge. Kama HFM, mimi natumianga HFM broker, eh? Na si lazima hata nitumie HFM broker, ni wengi. Naweza tumia Exness, unaona? But mimi napenda HFM sana because kuna venye unaweza,
Si complicated.
yeah, unajua hizo vitu ndio nataka mafans wangu wajue. Yeah? So guys, mimi hata mkiangalia uso yangu imedhereruka kidogo. Yeah, ni pesa, ni mafuta, unanielewa? So guys, ile kitu nilikuwa najaribu kuwaambia, Broker ni wengi. Eh? Broker ni wengi guys. Broker ni wengi. Nilikuwa nataka kuingia trade lakini saa hii hakuna volume. So guys, broker ni wengi. Tuko na Exness, tuko na FX Pro, nga sijui what. But mimi napenda HFM because HFM wako na ile pesa ya trading ya live account, unaweza toa profit na uweke kwa wallet.
Yes.
But unapata broker wengi they don't offer that.
Uh-huh.
So unapata HFM ile pesa kama umecreate 50,000 eh? Funga mshipi. Kama umecreate 50,000 unapata like guys, unaweza fanya nini? Unaweza ukatoa profit na uache ile capital yako pale. That's the reason, the only reason I love about HFM. Then HFM guys, they offer free classes. But nayo sasa hiyo nayo lazima unaenda Westland. Wako na online classes but utashika kama ukiwa na mentor. Because yule mwalimu wa HFM ni mwalimu mzuri sana na hata anaweza kusaidia, but utapata my brother huyu mtu
Yes.
hata kusaidia na entry point, unaona? Lakini ukiwa na mentor guys, kama mentor sasa tuseme umepata mentor, mentor atakwambia na kufunza uweke pesa kwa akaunti yako.
Nakupea tu knowledge.
Kama utataka kuweka kuanza na $10, $100, $1000, yani $1000 ni 130K ama 100K ama even muna trade na yeye una make profit ukisoma. Kwa nini watu hamtaki this opportunity? Mnaambiwa tu oh, senior ameanza, wanaanza kuambiwa senior ameanza kuibia watu na forex.
Mtaki kuamua
Sasa mimi mtu ambaye anatengeneza 500K a day ama 300K ama 200K a day, nitaibiaje mtu ambaye anakuja pale aekelee $10,000 10,000 series?
Namwibia nini sasa huyo? Huwezi.
Hata nguvu ya kumwibia utatoa wapi?
Natoa wapi?
Akaunti ni yake, ameweka ID zake huko, wewe unamuibia na njia gani? Guys, you need knowledge please. Mimi nataka tu niwaambie ukweli. Kama uko hapo na wewe ni mzazi, mimi sijawahi ibia mtu, na mimi ni mtu ambaye napenda kusaidia, na wale watu watakubali kuenda na hii basi yangu, within one year nakwambia utakuwa pahali penye umeposti maisha yako. Mimi sikuwadanganya. Sasa guys, unaweza niona hata nimefada trip, nichukue hata my team niwaambie tunaenda Mombasa, na munione tuko na wao huko, tunakula huko, tunakaa maisha mazuri. Hata Dubai sasa mimi naweza enda.
Yes.
Sikuwahi fikiria ati naweza fika ati pahali hata naweza pata pesa ya kulipa ndege kwenda Dubai. Sasa mimi hata naweza enda Dubai, hata naweza sema birthday yangu ikikuja tena nitaenda Dubai. Unaona? That is life changing. Na mimi nataka hawa mafansi wangu wache kubrainwashiwa. Wacheni kushinda mkidanganywa na wale watu walishindwa kukaa kwa hii maisha. Yule mtu ambaye amejaribu kuuza mituba, amejaribu nini TikTok, akijaribu pale anapigwa ban, anabaniwa mpaka account kwa sababu ile vitu anaongea pale ni nonsense. Haongei kitu ya kusaidia watu, anaongea kitu ya kukosanisha watu. Eh? Kama hiyo fara niliona imebaniwa mpaka account TikTok. YouTube wamebaniwa mara kama mbili. Because YouTube wanakaa chini wanaona hii fara hakuna kitu inafanya. Ni kushinda tu ikileta hatred. Creating content za hatred, za kukosanisha watu, kukosanisha watu. Eh? TikTok hii fara naongea mnaijua, hii nono fupi. Eh? Unapata huyu mtu kitu anafanya tu kwa sababu ni mzee mwenye amejaribu kuuza mituba, amejaribu kuuza mitura, amejaribu kuuza viatu, eh?
Nimemkataa.
Akakuja akabahatika akabaiwa simu na aniko yake, hata ni bibi yake akifanya kazi ya salon. So bibi yake akambaia simu, na kwa sababu hana context, ile kitu anafikiria ni Senior Dave, yeah? Sijui kama tunaelewana, yeah? Akaona sasa juu anaona Senior Dave, anaona mtu mwingine pale, context sasa ni Senior Dave. Senior Dave amefanya, Senior Dave amekula bibi, eh? Title zinakuanga hivyo.
Mambo.
Senior Dave amejua forex. Senior Dave ni scammer. Yaani mpaka nikiweka bibi mimba, utaona amekuja kusema Senior Dave aliweka bibi mimba. Eh?
Jamaa ana mwelekeo.
Mtu ambaye akili yake ni bogorara.
Hey,
Unasikianga bogorara? Eh? Wale watu tunaitaga bogorara.
Mtu stupid.
Stupid people, eh? Mtu ambaye guys in this life mpaka nikienda hapo nipate ka side chick, Ndiye huyo Senior Dave amepata side chick. Nikienda hapo nisaidike tu vile mwanaume husaidika, ama unasema umebuy hata kiatu mpya.
Mhm.
Ana yani that is how stupid people are.
Mm.
Mtu ambaye amejaribu hii maisha, amejaribu kuuza, hata kuna siku walikuwa nazuguza boxer na socks zikakataliwa kunubaiwa.
Mshida. Mhm. Mm.
Akikaa hivyo Senior Dave amebuy underwear mpya mpaka unanielewa?
Mhm. Mambo za ujinga tu.
Eh?
Ujinga mingi imemjaa kwa kichwa yake.
Eh? Hata bibi yangu siku fulani amebuy bra mpya, nikaona ameweka pale title ati bibi ya Senior Dave amebuy suruali mpya, na maybe hata alienda kuinama hivi akifunga kiatu akaona hiyo hapa juu, si unaona inaonekananga hiyo sasa akaona mwanaume ambaye maisha yake imempiga chega, amejaribu TikTok ikapigwa ban, YouTube juzi alikuwa anavaa mask juu YouTube haimpendi, anajificha na mask.
Eh. Eh. Mhm. Ile waist pale. Eh. Ehe. Mm, ajificha na mask sasa. Mm.
Sasa saa hii hata ni bahati tu YouTube haja detect, wacha tu hiyo algorithm i detect.
Mhm. Mm.
Taamuka tu uanze kuuliza, kwani ule jamaa mwenye alikuwa na akiona mtu amevaa panti mpya anakuja kusema kwani alienda wapi? Na they are called stupid people.
Eh, kumbe alipigwa block.
Huyu ni fala, eh?
Mm.
Mtu ambaye hata yani imagine unaamuka kila asubuhi ati wewe pesa yako ya kutafuta rent ni kuongelelea mtu, na ule mtu unaongelelea ni mtu ambaye ana drive gari hata kubwa kuliko yenye wewe ushai drive.
Mhm. Mm. Ongelelea mtu. Mm.
Unajua kuna watu hufai kushida, mtu ana focus, eh?
Mtu amefocus na maisha yake. Mm.
Mtoto wangu shule anasomea wako, hata najua anaenda hapo, hata maybe hata huna mtoto, atoe wapi, aligogewa, Unanielewa?
Mm. Uligongea.
Sasa unapata huyu mtu ni yeye sasa anakuja hapa kila siku Senior Dave, Hata kuna siku nimeona amepost ati nimeenda choo nikakaa sana.
Eh. Mm. Eh. Mtoto ujinga. Anafuatilia maisha yako mpaka ukienda kukunywa nafuata tu.
Sikiza, saa hii anakuja kuambia watu wakati nimepost.
Eh.
Kuna siku nilipost nikiwa nimeenda loss because hii kitu is game of nini, unaweza ukalose na unaweza ukapata.
Mhm. Eh.
Hiyo atapost kwanza kwa thumbnail, lakini wakati nimeweka leo nimeangukia guys, nimeuda 1.5 just to encourage my fans.
Ehe. Eh. Yes.
Ndiye huyo sasa, hiyo haizi post hiyo, hata atasema hiyo hakunaga, lakini wakati umepost loss ametupa yani hao watu wanaitangwa aje na Kikuyu?
Hawezi post hiyo. Ehe, nafurahia sana. Metagwo andũ a makoro.
Mukinyi oro, mukinyi oro, cario ngĩ mwega harĩ niĩ.
Kinyia ũhoro. Ona kaba ũkere andũ ndĩna karatũ kerũ. Sasa.
Ona nĩ kaba ũthiĩ ũkere andũ ndĩna gathurarĩ kerũ.
Eh, hii si umbaya umbaya tu.
Huyu anafaa aitwe Githuruarĩ huyu.
Mm.
Githuruarĩ.
Ithuruarĩ man.
Githuruarĩ man. Huyu hata inafaa tumbaie suruali ya mwanamke avaange.
Kuna ujinga sana.
Because ni mwanaume mwenye sijaiona. Na sijui bona hii hapa hapa. Lakini Waluhya, ai. Nini usubua Waluhya bro?
Toa Ni ujinga. Wewe tuna ujinga.
Mruya. Ni nini usubua Waluhya guys?
Mm.
Lakini si wote.
Si wote. Lakini pata mlu wa mjinga anakuwa mjinga kabisa.
Ai, lakini wanaibisha Waluhya sana bwana.
Mm.
Ai, wewe jamaa unaibisha Waluhya mwana.
Mature rough man.
Si ukae kama Mkikuyu, a focused man.
Mm.
Biashara ukienda Nairobi ni za Wakikuyu.
Mm.
Wacha kuibisha Waluhya bwana. Machua, hiyo miaka umepita bro. TikTok umejaribu, una shida tu hapo kusema guys nimebaniwa TikTok. Nadhani unabaniwa juu ya venye unafanya vizuri. You are a very stupid person.
Ujinga ndio mingi.
Wewe ni mtu ambaye a very stupid person.
Mtu haeleweki.
Mtu ambaye haeleweki. Githuruare man.
Wale mundu.
Anafaa itango Githuruare man.
Mundu mukigu biũ.
Mtu unapata kila saa, oh, nimeyafanya, ati sini amefanya. Ati kuna ingine niliona hapo nilikuwa napitia pitia mpaka yani ati sijui anyway ni nini husubua watu my brother.
Ni ujinga iko kwa akili tu imejaa hapo.
Mimi niko hapa na focus na maisha yangu. Na shida tu kwa rapini kiuliza hii trade inanipea setup wapi? Ni wapi tunaingilia? Napiga masimu.
Entrance iko wapi?
Napiga masimu hapa nikiuliza, watu wangu mnaona aje? Tuingie sell ama buy? Wanakwambia hapana haijafika, tulia. Lakini uko pale tu kwa nyumba yako ukipiga dole, hata ni sijui ama ni nyumba ama ni oh. But anyway, watu kama hao lazima tuwaelewe.
So guys, nilikuwa nawaambia kwamba Mr. DCI lazima tutamsupport na lazima tutamshika mkono. Hatuwezi mwachilia, hatuwezi kabisa, na tuta make sure amesimama tena. Naona watu wanasema Bravo ako kwa shida, sijaelewa, but nitafanya investigation na nikipata ni kweli ako kwa shida, najua nitaweza kufika pale na ndio tuweze kumsaidia. Ama namna gani guys? Watu wanasemaje? Watu wanasemaje?
Yes.
Yeah, guys, by the way, one thing. Please, kuna mtu nimeona ameongea kitu ya maana sana. Fadis, yes, thank you so much. Mimi nataka nikuambie, kama umechokezwa na pesa, ingia pale bila knowledge. Ingia tu, ingia forex bila knowledge. Ingia tu. Ingia one card inakumalizia hata mita 2.
Rahisi sana. Very simple.
Kwanza gold, unajua better hata the other currencies, eh? Because the other currencies kama tuseme USD JPY ama JPY USD, kuna currency, kuna Euro USD, unaona? Hizo hazikuli do sana.
Hazikibii sana.
But gold, guys, gold, guy.
Bado tu moja hivi ya kuweka nje.
Inaitwa gold USD guys, SAU USD. Hiyo hapana cheza. Hiyo nayo guys inakumezea mita ni kama sio kitu.
Very simple.
Unajua kuna siku bro Trump ameongea.
Yeah.
Unajua sasa hizi matrading zina move na njia mingi.
Yes.
Zina move na news, ma fundamentals. So mimi tulikuwa tumeingia buys bro. Mimi nimeingia pale buy. I'm telling you my brother, nilistuka. Mimi bro sikujua venye mita ilienda. Wa. Hey.
Hata kwanza uko unachanganyikiwa nitoke kabla ufikia kabla nitoke ishaenda.
Guys, inaitwa ebu enda tu usearch. Mimi nataka tu nikwambie ukweli kwa sababu sitaki niwadanganye. Enda tu search SAU. Hata uliza ChatGPT. Uliza ChatGPT. How is SAU USD ama gold USD? Andika tu gold USD market. We high volatile. Unasikiaga high volatile. Walai unasikiaga Trump kwanza saa hivi venye kuna vita nini?
Yeah, Ukraine na Russia.
Hii ya nini? Ya Ukraine na nini na Iran.
Ya Iran.
He? Wacha tu usikie Trump amesema peace. Trump amesema peace. Kama jana, by the way, jana usiku kuna venye alitweet.
Hata si lazima ongee, hapa kutweet.
Alitweet saa 8. Saa 8 ya unaona market after kufunguliwa, akatweet.
Ni usiku.
Bro, nakuambia market ilipanda. Guy, mtu alikuwa sell. Hai.
Alimaliza papo hapo.
Mimi niliona hivi papa.
Watu bado zikienda zikienda. Chu chu chu.
Imagine ilipanda na 1500 pips bro.
Wa.
Na imeshida leo ikipanda, ikibuy. Wewe unadhani mtu aliingilia pale buy bro, alipata hiyo setup?
Bye bye.
Aliuda do ngapi man?
Au ni milionea saa hii.
Huyo ni mtu ambaye ametengeneza 10M na ametulia tu.
Bila pressure.
Bila hata pressure. Guys, gold mi naweza waambia tu gold msiingie. Kama wewe ni beginner, usitrade gold. Utachukia hii forex. Aidha kwanza ujifunze na USD JPY, jifunze na Euro USD, lakini gold wachana nayo.
Ama euro.
Na hata kama uko na account na unajua account yako si strong, hauna yani account yako haina pesa mingi, wachana na gold.
Hiyo itakumaliza.
Gold itakumaliza, utauza hata vitu zako za nyumba na itakumaliza na itabaki tu kukua gold. Unajua one thing, hii kitu inakulaga do yako na unaona after imemaliza kukula do yako, pahali penye kama ulikuwa sell, after imemaliza kukula margin call, margin call, margin call, client fund account.
Lakini ka message hiyo, kindly fund your account.
Unaonaga imekwambia you have been, kwanza HFM wanasemaga aje? Ushai screenshot
Screenshot hiyo.
hiyo wakikuitia margin call. Unaonaga guys imekwambia client fund account.
Fund account.
We have ukiona hivyo unajua kimekuraba. But anyway guys, ni game of high risk, is a high risk. Mimi nilisema hivyo, na hata kama utaenda ujifunze na huko, chunga sana kuskamiwa, chunga sana kupatana na maskama because hao ndio wengi kwa market.
Wengi sana.
Wanatafuta capital na hao watu watakuibia do, na ukipata maybe mentor, hata kama ni rafiki yako, mwambie akufunze hii kitu, nayo inalipa guys, inalipa na itakuchejia maisha yako na utakaa maisha mazuri sana. Mtoto wako atasoma vizuri, utaweza hata ku drive gari yako, na ukitrade na ujinga ujinga, nawe pesa utatupa. Yes, because unajua pale una compete na big banks, una compete na big institution, una compete na highly institution, na pia una compete na hedge funds. Money, huyu mtu anaitagwa money movers pia anatengeneza pesa, but never goes against the trade. Kama wewe ni mtu ambaye una trade, ukishajua inatengeneza, tunaitanga inatengeneza nini, bullish, usiwahi anza kutafuta opportunities za sell.
Sasa na twende
Kama leo karibu kinirambe, niliingia sell bro, nimehold sell man, nikaona negative 700K bro, 700K nilikuwa ni lose leo, but by God grace Trump akasema kakitu hapo, na venye hiyo news ilitoka market ika pull back, na ndio nikaweza kutoka, although nilitoka na kaloss kidogo, nikaingia kabullish kidogo na nikafunga siku.
Wa. Hakuna pullback.
So guys, never goes against the trade. Kama wewe ni mtu ambaye una trade pale na unajifunza, never ever goes against the trade na kila kitu itakuwa sawa. Najua watu wanasikia tunaongea nini, najua watu wamezoea wewe. So saa hii wanasikia tunaongea vitu hawaelewi, but anyway, in case unaweza hitaji mentorship, niko na watu watakumentor. A very nice lady ni amekuwa fan wangu, anaitwa Faith, na hata ako kwa group ya forex. In case hata unaweza taka na unaweza muinbox. And pia niko na jamaa mwingine na huyo anaitwa Mr. Faruk. Hao ni watu watawamentor, nitawaleta pia live, tutakuja na all live guys. Kwa wale watu wanataka kusaidika, tutakuja na all live na tutaweza kufanya kitu inaitangwa kuwasaidia ama waweze kumentor ama kuongelesha mafans wangu. Sawa sawa guys. Yes, naona maswali call Freddy, call Freddy. Naona call Freddy guys. By the way guys, Freddy nimewaambia lazima tutamfungulia ofisi na nitakuja tu na yeye live. Nimewaambia tutakuwa tunapatana mostly Friday because Friday I don't trade Friday because ni siku ya manipulation na unaweza uda pesa Monday, Tuesday mpaka Thursday alafu iende Friday because Friday nayo ni siku ya manipulation, so I don't trade Friday. Nitakuwa nakuja live, hata nitatengeneza siku nikuwe kama Obinna ile, tunakuja live moja, tunaanzia live saa 2, tukitoka hii, mkisema mnataka huyu, tunaleta new couples, tunawasanitize live, na najua channel pia itaweza kuendelea na nitaweza kubalance because guys, I'm trying to balance YouTube and trade ama YouTube and forex, and I'm hoping God will make a way. Yeah, so lazima ni balance forex and YouTube because zote zinanilipa na zote zinanipea do, lazima ni balance. Then my team wako kwa ground, mnawaona venye wanajituma kina Elvis, congratulations guys, continue helping the people. Na nyinyi watu muendelee kuwapea motisha, muendelee kuwa support, na mkifanya hivyo tutaweza kusogesha Kenya pamoja, si ndio? Yeah, meanwhile guys, sijui kama kuna mambo mingi sana nitaongea, but I think sitaweza kuongea mambo mingi. Mimi sasa hivi mkiniona hapa nimeenda birthday. Birthday ni ya Bera. Bera ni best ya True K. Nimeenda pale hata nikunywe chupa kidogo. Najua mimi nami sidaganyangi ati siguzangi maji.
Naguzo kidogo kidogo.
Lazima niguze kwa sababu tutaiacha kwa hii dunia, si ndio? Na kila mtu, kile kitu mtu anapenda lazima atumie hiyo yenye anapenda.
Kweli kweli.
Sawa? Kama unapenda wanawake, enda kwa wanawake. Kama unapenda maisha gani? Kama unapenda kurabo wanaume matako, kushida ukiwataja taja, fanya hiyo. Hiyo ndio itakusaidia. Na hiyo ndio itakufanya you keep yourself busy. So guys, meanwhile guys, mimi sitaki kuongea mambo mingi. Naona watu wanasema call Freddy, si ndio?
Freddy, Freddy, Freddy.
Watu wanasema call Freddy na sijui do you mean so guys, kama uko kwa group ya forex, by the way, that lady ako hapo na hata ni yeye aliniambia, akaniambia the best price yenye tunaweza kuwa tukicharge, na nilisema ni mimi ni 40K. Unajua I don't fear. Kama unataka kufunzwa forex, Ni 40,000. Na usikuje inbox kuniambia ati oh, mimi si mimi nakufunza, mimi nakuweka pale na huyo madamu anakumentor wakati ana trade, ana take trade zake, atakuweka kwa group. Kuna group ambao pia ni mimi nimefungua ya hawa student wangu ambao tunapanga masaa ya kuingia. Tunaingia by the way kutoka saa 2. By the way tuko na hiyo class, tunaingia kutoka saa 2 mpaka saa 3. Saa 2 mpaka saa 3 guys. Class ni 40,000. Hata wapige vita aje, that is it. Nawe ile kitu utapata pale itafanya uendeshe GLE. Mimi sikudanganyi. Jua hakuna haja ya kudanganya guys.
Ongea tu kweli.
Na ni poa kuongea. Guys, you drive a GLE car. Kama utakubali kunisikiza na uache panganga mingi za kushinda ukidanganya danganywa na hapo. Eh? Mimi unakuja pale, tunaenda hata kwa lawyer wangu, you just sign ya kwamba umeenroll a class with the senior Dave. In case of anything, you have the right even to continue to the court. Unaupate justice yako. Na mimi siwezi nikakuibia, but guys, nataka muelewe senior trade mtu. Mimi siwezi kutradia. I can't trade for anyone. Na mimi usinipee pesa yako kutradia ati nikupeange profit, hapana. Mimi sitaki kutradia mtu. Mimi na hiyo mtu asiwahi kuja. Naona kuna watu wanakuja inbox, oh senior, mimi niko na 100,000 nataka unitradie. Mi guys siwezi because this is a high risk. Naweza ingia market ni bro hiyo pesa yako. Tutakuwa maadui. Mimi sitaki. Mimi nataka tu nikupe knowledge. Wewe na wewe lazima ukue a risk taker. A risk taker. Lazima ukubali kurisk. Kama utakubali kurisk, no problem. Utakuja na urisk na utaunda pesa because mimi nilirisk, nimerisk, nimerisk and now I can smile kusema natengeneza something. Unaona? But in case you need a class guys, in case unataka kufunzwa, it is only 40,000. Unakuwa na mentor, hiyo 40 ndio unalipa. Na hata simi unalipa, unalipa management, unalipa huyo mwalimu. Peano signal wakati kuna trade, wakati kuna opportunity unawekwa pale. Utaonyeshwa kufungua account, utaonyeshwa how market moves, utaonyeshwa candlestick, utaelezwa which is morning star, which is engulfing candle, which is a bearish candle. Yani utafunzwa hizo vitu zote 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 mpaka useme mimi nimeshika. Utaonyeshwa where there is order block, utaonyeshwa where there is a market imeacha gap, utaonyeshwa a lot of things, utaonyeshwa jinsi ya kurisk, where to put stop loss, where to take a risk and how to do what?
Take profit.
To take profit. Utafunzwa a lot of things, na kama utakubali mambo itakuwa sawa. For my students wenye wanaendelea kusoma, may God bless you. Najua mwanzo inakuanga gumu, but tukiendelea najua itakuwa rahisi, si ndio? So meanwhile guys, naona watu wanasema call Freddy. I think sitaweza kumpigia juu naona ni kama masaa imeenda sana, but I think na pia guys, by the way, wacha niwaambie kuna ile yenye tutakuja live na huyu madam. In fact nitatembea kwa nini yake, tuingie live na nyinyi awafunze ama pia awaongeleshe. By the way, is a good woman guys, is a good woman, a good woman. Na mimi hata naweza mpigia simu hata saa hii awasalimie, msikie, is a good woman. Huyu ni mwanamke mwenye anatengeneza something na ni mtu ambaye ako na knowledge. Wacha hata kwanza nimpigie simu. Naitwa Faith. Najua ni poa nimpigie na nimwambie ako live. Na hata watu wanauliza anataka kuwafunza. Is a good woman guys. Atawafunza mtashangaa, eh? Na ni fan, kwanza ni fan wangu. Eh? Najua kuna kitu inakuwaga poa bro. Kama fan. By the way, nilimpata TikTok akiwa kwa nini?
Yes.
Kuna live alikuwa anafuata. Nika type hapo nikasema buy or sell.
Yes.
Najua pia lazima unafanya research kwa wale watu bado wako trading. Guys, ngojeni msikie huyu madam na hope hajalala haki. Acha nimsalimie. Ni fan wenu by the way, it's a fan. Wacha nimpigie msikie. Haki asikuwe amelala. Faith, Faith, kama unaniona chukua simu.
Sorry, the mobile subscriber cannot.
Ah. Acha nimpigie.
Danger.
Nini yake ananiambia kwa nyumba yake kuna kwa na shida ya network. Acha nikuonyeshe.
Hivi uchukue simu usalimie mafans. Yes, madam.
Yes.
Uko aje?
Niko poa kabisa.
Umerudi market ama bado?
Ah.
Oh, haujarudi.
Eh, imeenda aje?
Oh, mi sijarudi.
Mm.
Niliogopa. Nilikuwa nimeingia Kabai nikatoka. Niliogopa zile manini za Trump, si unajua?
Oh, eh.
Eh,
Nikwambia saa zingine unatulia usikue all over. Kikula saa zingine unatulia.
Sasa
Umeelewana aje namba hii sasa?
niko hapa live eh. I'm sorry kwa kukuweka live kama sijakwambia.
Oh, oh Jesus.
Eh.
Jesus.
Nilikuwa nataka
Why? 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 Why can't you?
nimeambia watu wangu hapa nikawaambia kwamba yule mtu anataka kusoma atakuja na afunzwe. Nilikuwa nataka tu salimia mafans, waambie hi kabla mkuje kupatana nao live live.
Eh, okay. Ndio umeniweka live hivi.
Uko live, uko live. Kwani unaogopa?
Not really, but I was not expecting anyway. Sawa.
Wasalimie tu, hawakuoni, wanasikia tu sauti.
Hi guys. Unasikia tu sauti, yes. Hi guys. My name is Yanto, Yanto the FX trader. Yeah, na tunakuwa na kina senior. Yeah, Forex is nice. It's a good journey. Yeah, so the start the better. Iko na pesa lakini you have to get that skill first. Don't deposit before you learn because the market will teach you in a hard way.
Yeah, true.
So I'll suggest you invest on your skill first. Then after umejua what you know you are doing, after umepata your edge in the market, that is when you can deposit your money. But sometimes we have the self but I don't know how smart you are in person, but it's always good to have a mentor. Hata mimi mahali nimetoka, I had a mentor. That's why at least I got a chance to grasp kidogo haraka haraka because sikukaa sana. After one year nimekaa like a year, yeah. So my second year ndo nikaanza kuona pro. Please, so far so good. I learn. So it's a good journey. So make the decision as early as possible. Usaidike. Ukiambiwa invest in knowledge, tu anakusaidia ndio kudanganya because if ukikataa kuinvest on knowledge na kwa market, hii market itamesa milioni and there is nothing you can do about it. Utauza hadi watoto ndio trade because market maker does not understand. So it is good first you invest on knowledge badala upeane pesa kwa market. Yeah, that is what I have for today. Anything else, David?
Thank you so much, madam. Nilikuwa tunataka usalimie watu. As we plan wakuje class na waambie wakuje class wafunzwe, wajue, waelimike na maisha isonge. We chase this poverty thing.
Yeah. So waambie so far wewe umesha test. So wewe unajua the good things zenye ziko huko. It is not that ati unawadanganya ama unawaibia. Wewe mwenyewe umesha test, umenyoroshwa kiboko na pia wewe ukanyoroshana ukapata kitu. So it's a game of probability.
Ni kweli. Yeah, true. Lazima unyoroshe na pia lazima unyorosane.
Yeah, but what we normally say, make sure your wins are more than losses. Usikuwe tu na deposit, make sure juu kuna kupoteza, si uongo, utapoteza na utapoteza pesa mingi. Lakini make sure your wins are more than losses because it is a game of probability.
Yeah, true, true, true.
Yeah. Even your life, you're not sure where you'll be tomorrow. So kila kitu you just give a risk. Usiamue kusota, tulisema kusota kanairo ni kujitakia.
Yeah, kusota kanairo ni kujitakia. Yeah, so guys, that is our teacher. In case maybe hata unaweza taka kumpata, tuko na group ya Forex, unaweza ukamuinbox umuulize maswali. Anaitwa Faith pale hivyo, utamuona tu na atajitambulisha tu.
So guys, lazima watu wa enroll classes na watu wajifunze, si ndio? Na tutaenda tutasonga mbele pamoja. Kusota hapa Nairobi ni wewe kujitakia. Sisi tuko hapa to give you opportunity. Ukisikia utafuata, ukisikia utaki, maisha ni yako, sio yangu, si ndio? Yeah, thank you so much, my mentor. Najua sikuwa nimekupanga kukuambia nitaingia live, but nimekuwa tu hapa nikaona nipo at least usalimie watu na mambo itakuwa sawa, si ndio?
Yeah, that is okay. Next time make sure you are alert.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Na ukuwe na usiku mwema.
Okay, you too. Bye.
Tutaongea baadaye. Asante. Yeah, so guys, that's Teacher Faith. Naona watu wana request sana, pigia Freddy, pigia Freddy. Kwani Freddy ako in danger? Kwa nimeongea na yeye because kuna mambo ambayo tunakabiliana nayo pia yeye. Yes, my brother. Uko namna gani ndugu yangu?
Niko salama.
Bado unajiandaa kuenda kotini?
Sasa tutafanya nini?
Yeah guys, by the way tulistakiwa na siku hata nimeupdate watu hiyo. Yeah, but yote itakuwa sawa. Malaika alitustaki na akasema anataka kurudishiwa pesa yake. Najua ni poa tuongee hivyo. Ile pesa ambayo support alienda kotini guys, na watu wetu ama wakili wanajipanga na watatupea update vile mambo itakuwa. It's good to break that news. Na ndugu yangu niko live. Sasa shida watu kotini ni kuendea nini? Nawaambia Malaika alitustaki kotini akasema anataka kurudishiwa pesa yake. So but hiyo iko na watu ambao wanapanga hiyo maneno na kila kitu itakuwa sawa, bora tu watu.